J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia, njoo tukupendezeshe leo. Kwa niaba ya wachezaji wa Young Africans, Nickson Kibabage amefunguka maandalizi vile ambavyo yalivyokuwa, ikitokea pia wametoka kupoteza mchezo uliokwisha dhidi ya Azam FC na vile ambavyo wamejiandaa na mchezo wa kesho dhidi ya Tabora United. Nickson Kibabage amezungumza haya mbele ya waandishi wa habari.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa wachezaji wengi sasa hivi washajua umuhimu wa mechi ijayo na tushasahau mechi iliyopita na wamejiandaa vizuri kwenye morali. Kwa hiyo na imani tutakuwa kuna game nzuri zaidi.
Maswali matatu kwa mchezaji. Sawa.
Nickson, unacheza nafasi ya ulinzi. Ukiangalia safu ya ushambulizi ya Tabora United, Heritier Makambo, Yacouba Songne, Ivan Bogere na wengine ambao wana uzoefu mkubwa. Kwenu ninyi mnapoenda kukutana na timu kama hii, mnakuwa mna tahadhari gani zaidi? Na kesho nafikiri nini kinaweza kufanyika kwa kwenu ninyi ili msiweze kuruhusu bao kama ambavyo ilikuwa kwenye mechi 7 kabla ya mechi ya Azam?
Kwa upande wa defense ni lazima kwamba uchukue tahadhari mapema kwa sababu walimu washaona mechi zao, wanakuwa wanajua wale mazuri yao yako wapi. Kwa hiyo na imani tushafanyia kazi mazoezini na tuendelea kufanya kazi siku ya leo, na imani siku ya kesho tutaenda kutekeleza majukumu.
Mara kadhaa mkikutana na timu za daraja la kati, asilimia kubwa zinaonyesha sana kutaka mchezo. Nyie kama wachezaji na kwa ujumla mmefanyia kazi kiasi gani kuhakikisha kesho mnapata matokeo chanya dhidi yao?
Tunalifahamu hilo kwa sababu timu yoyote inapokutana na Yanga lazima itataka kuonesha effort, kwa sababu wanacheza na timu kubwa, watakuwa wanafanya kazi mara mbili na wanapocheza na timu ndogo wenzao. Kwa hiyo majukumu yetu tunajua na tupo katika malengo yetu. Kwa hiyo kikubwa kesho ni alama 3 tu ambazo tunazihitaji.
Swali la mwisho kwa mchezaji.
Kibabage, matokeo mlioweza kuyapata mchezo uliopita sio mazuri, na wenzenu matokeo yaliyoweza kupata yalikuwa ni mazuri. Swali langu kama wachezaji wa Young Africans, pengine hii imeongeza ugumu sana kuelekea mchezo wa kesho.
Mchezo utakuwa ni mgumu kwa sababu wale wenzetu wana matokeo mechi mbili mfululizo wameshinda, wana confidence, wamekuja huku kwamba tayari wana morali. Sisi tumepoteza mchezo uliopita, haimaanishi kwamba tumepoteza ligi. Kwa bado tupo kwenye malengo yetu, hata ukiangalia msimamo wa ligi bado tunaongoza. Kwa hiyo tutaendelea kuendeleza ubora wetu pale tulipoishia. Kikubwa kesho tushinde tupate pointi 3 muhimu.
Kibabage, mwisho kabisa zungumza na washabiki wa Young Africans kuelekea mchezo wa kesho. Karibishe na kueleza namna ambavyo nyinyi kama wachezaji mmejiandaa kwenda kuwapa furaha kwenye mchezo huu.
Kikubwa wananchi kesho wajitokeze kuisupport timu yao, wasahau mechi iliyopita kwa sababu ni yashapita. Tugange yajayo kwa sababu bado tupo katika malengo ya klabu na tuna imani kila kitu kitakaa sawa kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, na still bado tunaongoza ligi. Kwa hiyo kwa mchezo wa kesho waje watusapoti na watafurahi zaidi katika mchezo wa kesho.
Hivyo ndivyo ambavyo akizungumza Nickson Kibabage kwa niaba ya wachezaji wa Young Africans, vile ambavyo wamejiandaa na mchezo wa kesho wakitaka alama 3 dhidi ya Tabora United, lakini akiwaomba mashabiki wa Young Africans kujitokeza kwa wingi pale Azam Complex kwa kuwa bado wana ari ya kutetea ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu 2024-2025, na akiwa na matumaini mengi mchezo wa kesho, na pia akiwakumbusha kwamba wanaongoza Ligi Kuu Tanzania Bara. Maoni yako ni achia hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa Rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia, njoo tukupendezeshe leo. Kwa huduma zote za saluni ya kike, basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe.
Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.